Naishi katika wilaya ya Same, kijiji cha Makanya. Kilichonifanya nije huku Dar es Salaam ni baada ya kuona Rais Magufuli ameshapenda kazi za mikono yangu, especially za utafutaji wa madini, na ameshakuwa ameona madini ndiyo madini pekee yanaweza kutupatia pesa tukastarehe Watanzania wote. Kwa kuwa ameliona hilo na kwa kuwa katika kampeni zake mimi nilikuwa namwangalia sana katika TV yangu, kwa kweli alichokisema yeye ni rais wa wanyonge ni kweli. Nimeshaona ameshasaidia wanyonge wengi Tanzania hii. Nimeshaona Mheshimiwa Rais amesikitishwa sana na kitendo cha ndugu yetu Ngosha kufa kwa maradhi ghafla. Hii hata mimi ilinipeni ndugu zangu. Na baada ya kuona mambo kama haya kwamba tumempata rais anayependa kazi za mikono yetu sisi prospectors, watafutaji wa madini, niliona kwa kuwa nani huyu kijana wa mkuu wa mkoa ameshatangaza kwamba watu wanaona wanayo madukuduku yao na nini, waje tu tutajaribu kuyatatua kero zao. Nilikuja mara ya kwanza nikakutana na katibu wake, akaniambia, mzee, ni vizuri uende kijijini kwako ulete barua ya kuona tukujue unatoka wapi, shida yako nini. Nikaenda kweli, nikapatiwa barua ya kijijini kwangu ambayo imepitia kwa area commissioners wangu pamoja na mwenyekiti wa CCM wa wilaya, na ilikuwa imeonyeshwa kwamba wanaipeleka kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba mimi ninakuja kuonana na Makonda huku. Hiyo barua nayo hapa. Baada ya kuja na hiyo barua, nimekwenda kwa Makonda pale. Kwa bahati nzuri nimesimama kwenye foleni zake pale. Kwanza unapewa namba. Mimi nilipewa namba inayosoma 1758. Nikapelekwa kwa vijana wake ambaye ni wanasheria. Ni vijana hao watatu wa kiume na mwanamke mmoja. Wakanihoji, mzee, wewe tatizo lako la kisheria ni lipi? Nikamwambia sina. Wewe sasa una tatizo gani katika sheria? Maanake sisi ni wanasheria. Nikamwambia mimi sina tatizo na nyie. Mimi mumwambie Makonda shida yangu, nataka kumuona Makonda personal, na nkisha muona Makonda, hamu yangu mimi nataka kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Magufuli. Ninayo yangu ya kuongea na yeye, kwa sababu mimi ndiye Mtanzania niligundua madini ya Tanzanite hapa nchini Tanzania, na hakuna mahali popote yalipogundulika tena. Kwa hiyo kazi ya mikono yangu huyu rais ameipenda, na mpaka anajenga uzio kule nilikogundua. Lakini mimi nitaonana naye wapi niongee naye, especially kuhusu masuala ya madini hayo hayo, kwa sababu mimi nilifanya patrol sana, nilizunguka. Mimi madini sikujifunza katika vitabu, madini nimejifunza practical, na practical yangu nilifundishwa na Mtanzania mmoja, alikuwa kwao asili yao ni Tabora, lakini alikuwa ni geologist katika Kilembe Mine Uganda, anaitwa Mr. Frederick Paul Sita. Alinichukua, nilikaa porini zaidi ya miezi 8. Watoto wangu hawa niliwatelekeza kwa sababu nilipenda hiyo kazi ya madini, maana nilijua madini ukiyapata mazuri basi we shida imekwi, kwa sababu utauza, patakuwa na viwanda hata vya huko Ulaya vitahitaji madini hayo hayo. Kwa hiyo nilijua ni kazi ya kunitoa kwenye umaskini. Badala yake imekuwa tofauti.
Nimekuwa nimegundua madini ya thamani katika nchi, imekuwa hata katika kijiji changu cha pale Makanya napoishi, watu hata hawana knowledge yoyote, wananicheka. Mzee, wewe kweli ndio uligundua vitu? Kwanza niliwarudisha nyuma, nimeanza kugundua gypsum inaitwa rock gypsum katika kijiji changu cha Makanya mwaka 1966, kitu ambacho gypsum hiyo inatumika kwenye viwanda vyote Tanzania sasa hivi. Ni mimi sikuona maslahi yake. Nimeongea na halmashauri za hapo kwetu, jamani, ninyi mnachukua percent nani, mimi kwa nini sipati a certain percent juu ya kitu hii? Hawataki, wanaona ni kitu kimeapia tu hivi hivi, sio kitu kilichoshughulikiwa mpaka kimeleta manufaa katika nchi. Hali hii imenifanya nije hapa nionane na huyo Makonda. Bahati mbaya sana,
Kwa mazumuni ya kwamba uonane na Makonda ili akupeleke kumuona rais.
ili anipeleke kwa rais basi. Na wale vijana wake wa sheria walionihoji, nikawaambia mimi hiyo ndio shida yangu. Wakasema basi bwana, hata sisi tunaafiki Makonda akuone ili aweze kujua shida yako. Nikaridhika sana. Badala yake siku iliyofuata Makonda asema watu tutawajibu huko Diamond. Nikaenda Diamond, nimeshinda pale kutwa nzima, napo ni foleni hiyo ya ajabu mpaka upate namba. Nikahangaika nikapata namba 363, lakini sikuona jibu langu mimi lako. Maanake mimi nilijua jibu langu ni yeye aseme yule mzee Ngoma aliyegundua Tanzanite aje anione siku fulani. Mimi najua ndio ilikuwa jibu langu. Hakujibu hivyo Diamond. Baada ya Diamond nikaona vijana wake anawafokea tu kwa sababu hawafanyi kazi vizuri, wengine wanakaanguka. Nimeona kwa macho yangu. Akasema kijana kweli anajua kufanya kazi yake, lakini mbona mimi hanjibu? Hii ikawa ndio kero tena kwenye moyo wangu. Siku ile mimi sikutajwa wala sikupewa majibu yangu. Kaambiwa siku ya Jumatatu inakuja, wale ambao hawakutajwa ndio watatajwa. Jumatatu kweli nikaenda hapa ofisini kwake, lakini sikujua Makonda umepata habari zangu kwa wanasheria wako walionihoji au vipi, kwa sababu nani anipe majibu? Nimeshinda pale kutwa nzima. Mimi kwenye kichwa changu kama mtu mzima najishauri, wanaojibiwa hapa ni watu walio na tatizo la kisheria, mara wengine waliogombana wake zao, mara wengine wamegoma nyumba, wanadai nyumba zao, wengine wanadai viwanja, ndio wanaopewa barua zao na kupewa misaada ya kisheria. Mimi nitapewa msaada wa namna gani? Ilipofika saa jioni, nikaenda kwa mama mmoja ambaye yuko kwenye ofisi ya katibu wa Makonda, msichana hivi mdogo mdogo, nikamwelezea tatizo langu. Akasema, ah, mzee, na wewe huko kwa wanasheria ulifuata nini? Nikamwambia, ah, najua ndio procedure, watu wote ili wamuone Makonda lazima wapitie hiyo. Akasema hapana, wewe swala lako. Nikamwambia lakini Makonda bado anaona watu siku ya Jumanne na Alhamisi kama ilivyokuwa kawaida yake. Akasema ndio, we njoo kesho mzee, bila shaka utaona mpaka saa 3 hivi, fanya bidii ufike. Kaambia sawa mama. Natembea na miguu yangu wala siumwi. Nimerudi nyumbani hapa kwa kijana wangu, nikawaeleza hivi kwamba kesho nakwenda kumuona Makonda, maana siku yake pia anaona na watu. Usiku nimelala kwenye kitanda hiki, nashtukia mguu hauamki, mkono haufai hata kusogeza hata kidogo. Nini sasa, takwendaje kesho kwa Makonda? Fikra hizi nadhani zikaifanya hii paralyzing yangu iendelee kuwa continuously, ikanidhuru mguu na mkono, lakini huu mguu wa huku na mkono uko safi. Kwa vijana wangu Nataka kuambieni kwamba sikuja Dar es Salaam kwa ajili ya nia ya kumsalimu mtoto wangu. Nilikuja kwa nia nionane na Makonda, Makonda anipeleke kwa Rais Magufuli, kwa sababu amependa shughuli ya kazi zangu za mikono za madini. Hata kama najua madini hayo yako Mererani, yako kwa nchi gani, nilifanya utafiti tangu miaka mingi. Yeye rais atajua ni yapo mengine. Kama hakuna watu tunaoweza kuongea na yeye na mimi, kwa sababu ameshapenda shughuli zangu za kazi, kwa nini asinitambue rasmi?